Mwanadamu ni kiumbe ambacho ni kigumu kugundua makosa yao. Na ndio maana hata wanafalsafa wanasema kipimo cha kwamba mtu ana akili ni uwezo wa kutambua mapungufu yake. Yaani ukiona mtu anasema nisamehe, nimekosea, sijafanya sawa, ujue kichwani mko sawa. Wanasema kipimo cha kwamba akili zako ni ndogo ni pale unakosea alafu huwezi kuyaona makosa yako. Ndio maana tunawaambiaga watu usiogope kutubu. Kutubu na kuomba msamaha ni kipimo kwamba una akili timamu. Umeshagundua makosa yako, unayaeleza makosa yako uliokosea kwa sababu akili ziko sawa. Amen. Kwa hiyo mwanadamu, elewa, unaishi na kiumbe ambacho ni kigumu kuomba msamaha kinapokosea. Pili, mwanadamu ni kiumbe ambacho sio tu ni kigumu kutubu, hata kusamehe. Siku zote watu wagumu kutubu na pia ni wagumu kusamehe. Na siku zote nawaambiaga watu, hatusamei kwa sababu tunaonyesha kushindwa, lakini tunasamehe kwa ajili ya faida yetu. Maana ukikaa na hayo mambo moyoni mwako, anayeteseka ni nani? Ni wewe. Wewe ndio unayeteseka. Ndio maana jana niliwaambia tunatenda wema sio kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Tunatenda wema kwa sababu wema uko ndani yetu, ndio unaotushitaki. Tusipofanya tunakosa amani. Ndio maana tukimtendea mtu mema hatujali ametushukuru hajatushukuru. Sisi tunachofurahi tumepractice wema ulio ndani yetu. Kwa hiyo hata tunaposamehe ni ishara kwamba na wewe unakiri ulisamehewa. Mungu alikusamehe madhambi yako, ndio maana na wewe unasamehe. Kwa hiyo tunaposamehe ni ishara kwamba hata sisi ndani yetu tunakiri kwamba Mungu alitusamehe. Amen. Kwa hiyo unapoishi na mwanandoa, nyinyi ambao mko kwenye ndoa au ambao mnakuja baadaye kwenye ndoa, uzijue tabia hizi za mwanadamu. Ukizijua itakuwa rahisi kuishi naye. Ndio maana kuna watu watakuwa wanateseka na ndoa zao, wanateseka na waume zao na wake zao, lakini wanashangaa wewe wala uko simple tu. Watu wanasema wewe amekukosea hivi, amefanya hivi, tulitegemea utapanic. Unaambia nawajua binadamu, najaribu kumrekebisha polepole, lakini hawezi kuvuruga kichwa changu kwa sababu nawaelewa. Ni viumbe ambao hawako serious, ni kiumbe ambacho kimejaa malalamiko, ni kiumbe ambacho wakati wote hatukimtendea mema haoni. Ni kiumbe ambacho ni kibinafsi, yani yeye kwanza, wengine baadaye. Ni kiumbe ambacho kinapenda kuhudumiwa, ni kiumbe ambacho ni ngumu kuona makosa yake, ndio maana kuomba msamaha ni tabu. Ni kiumbe ambacho ni ngumu kusamehe, hata kikiomba msamaha hakisamei. Kwa hiyo ukivijua hivi viumbe ni tabu. Mwisho tulisema, niligusia jana, mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho, alivyo mchana sivyo atakavyokuwa jioni. Leo umekutana naye yuko hivi, kesho yuko vingine kabisa. Ndio maana kuna mtu unamkuta mahali unamsalimia na kuitikia Usichukie, kwa sababu mwanadamu kama nilivyosema, tuna kichwa kimoja. Ndani ya hicho kichwa ndio ukumbi wa vikao vyote unafanyika. Ukumbi wa vikao vya ada, mapango ya nyumba, marejesho, mikopo, si vitu gani, vyote tunafanyia humo. Unaweza ukamkuta mtu mahali unamsalimia hata hakuitikii, kumbe anajadili vikoba, anajadili ada. Unavyomsalimia unafikiri unamsalimia mtu, kumbe unasalimia kodi ya nyumba.
Maana ndio imejaa kwenye kichwa chake. Kwa nini hajaniitikia? Kwa nini hajafanya hivi? Mwenzi wa kuwepo. Unakutana naye kesho, unakuta yeye ndo anakuchangamkia kweli. Sasa mbona jana? Anasema jana wapi? Hata kwamba mlionana. Ndio maana juzi niliwaambia hata unapoonana na mtu angalia appearance yake na nani yake. Je, yuko kwenye mudi wa kukusikiliza? Ukiona hayuko sawa, mwambie hili jambo tutaongea siku nyingine. Kwa sababu mwanadamu kuna wakati anakuwa sawa, kuna wakati kichwa kimevurugika, kuna wakati yuko hivi, anaweza akakujibu rafu. Usihangaike na yale majibu yake. Ujue leo mvua inanyesha, na subiri itakapokatika. Leo hayuko vizuri, na subiri akiwa vizuri. Leo amejibu hivi, achana naye. Kwa sababu ni kiumbe ambacho kinabadilika badilika kama kinyonga. Kuna wakati mpaka unasema mume wangu ana furaha leo. Kuna wakati unasema nini kimempata? Kuna wakati unasema mke wangu amechangamka, yuko vizuri, anakujibu vizuri, mnacheka. Kuna siku zingine amenuna, mpe space. Akinuna mpe muda tu, utashangaa ameshajirudi kwenye hali nyingine, anaanza kukuuliza na vizuri na nini. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Unapaswa uzoee kwamba kuna wakati utamkuta hayuko kwenye mudi sawa. Ndio maana kuna wakati mwingine unampigia mtu simu, hata uoni respondi yake kama nzuri, anapokea, utasikia nini, nilikuwa na nani, halafu kuna nani. Kwa hiyo unajiuliza huyu mbona kama sio yule ndio nani? Mwambie tu baba, tutaongea kesho, kata simu tu. Unampigia kesho, unasikia za leo, mnaendeleaje? Ndio. Leo yuko vizuri. Kwa hiyo usipate tabu na viumbe hawa. Ukiona kuna wakati asomeki, bosi wako amenuna, jipitie tu. Jipitie tu, fanya yale majukumu yako manini, endelea na kazi zako. Kuna siku moja tu utashangaa amechangamka. Niamkaje? Nini? Ai, ai, ai. Ndio kama ulikuwa na ombi mahali pa kupeleka. Unamkuta mtu kabisa uso wa mbuzi. Ndio unataka kumwambia bosi niongezee mshahara. Utalimwa barua ya kufutwa kazi. Lakini kuna wakati unamkuta yuko vizuri, hata ukimpelekea maombi anayasikiliza, kwa sababu siku hiyo ameamka yuko vizuri. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho hakitabiriki, kiko tofauti tofauti. Haya ndiyo mambo ambayo nilitaka tushare, tabia za mwanadamu. Najua joto limeanza kuwa kali, na joto likiwa kali ka usingizi kwa mbali kanaanza kukunyemelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nijibu maswali machache kwa dakika hizi, alafu tumalize tukajiandae kesho. Nataka nizungumze na watu kwenye ibada. Tutakuwa na somo zuri sana ambalo litakusanya yote hayo, ambalo litakuwa simple lakini litasaidia Wakristo wote. Tunataka kuzungumza ujumbe mzuri sana kesho. Kwa hiyo kama mtu una swali unaweza ukauliza direct, au kama una karatasi uliandika tutasoma. Kama una ujasiri wa kuuliza direct tunakupa mic. Kuna mtu ana swali ili tumalize? Karibu mama yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Swali langu sio swali kama swali, ila nataka kitu ambacho kimenishangaza nilipokuwa unasema na kuangalia na kukufikiria, sema huyu mtu amejuaje? Mimi nilipokuwa msichana, wakati nakaribia kuolewa, bibi yangu akawa ananifundisha hayo maneno nayo yasema leo kwamba mimi naitwa Esther, Esther mwanangu, mjukuu wangu, unapokwenda kuolewa, jambo la kwanza unapofika mwanamume akikusemesha neno lolote baya, weka maji mdomoni, fumba.
Ndio.
Sasa nikasema nikawa nasema nifumbe, sikumuuliza, nilishangaa. Sasa nifumbe niweke maji mdomoni, nifanye si hapo nitakuwa ndio nimemdharau mwanamume.
Ulifikiri ushirikina?
Nilimwambia nitakuwa nimemdharau na atanishangaa. Nimekwambia kwamba utafumba, utaweka, akianza kukugombeza au kukuuliza kitu chochote ambacho usimjibu wewe, chukua maji, uweke maji mdomoni, ufumbe, afu nyamaze. Sasa unapozungumza hapa sasa hivi nalishangaa hilo neno kwamba huyu baba mchungaji amelijua, wakati kwanza yeye ni kijana mdogo. Bibi yangu alikuwa ni mtu mzima, mzima kabisa, na amekufa na miaka 90 na kitu. Sasa ndio hilo nimelishangaa kwamba kumbe lilikuwa ni neno la ukweli kabisa, na unalolisema neno ni ukweli. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Ndio, Mungu hakuviacha vizazi peke yake. Ndio maana mnakumbuka hata kabla ya Ukristo kuja hatukujua dhambi nini, lakini bado Mungu alienda na babu zetu wale. Kuna vitu walikuwa nasema hiki sio kizuri, hiki sio kizuri, usifanye hiki, usifanye hiki. Ukristo ulikuja kuboresha tu, lakini bado toka zamani Mungu alienda na watu. Ndio naona hekima za bibi alichokuwa nakwambia ilikuwa ni hekima kwamba Mungu aliwapa ufahamu. Unaenda kuishi na kiumbe kisichotaka kelele, kisichotaka majibizano. Fumba macho, maana nani maji kwenye kinywa, maana yake usikapige kelele, kwa sababu ukipiga kelele ndio utaibua kichaa chake zaidi. Kwa hiyo ni hekima ambazo Mungu aliwapa nani wetu wa zamani, lakini walizifundisha kwa njia nyingine. Hawakuwa na silabasi, lakini walitumia neno mwiko, sifanye hivi, sifanye hivi. Mungu hajakiacha kizazi peke yake, hata kipindi kile cha ujinga. Ndio maana unaona kabla ya kuja viberiti tulikuwa na viberiti vyetu. Wangapi wamewahi kuchunga ng'ombe? Rafiki yangu amewahi kuchunga ng'ombe? Mliwahi kutengeneza ule moto wa vijiti kwa vijiti? Mlikuwa wakati mwingine mawe, wakati tukiiba viazi, maana mchunga ng'ombe yeyote automatically alikuwa mwizi. Tuliiba viazi vya watu, machungwa, manini, maembe. Kwenye ng'ombe kuna kufundisha uwizi. Sasa kuna wakati tunachimba maviazi ya watu, mnaenda nayo polini. Mtaenda kuchukua wapi moto? Tunachukua miti, kamti kamingine kaembamba, mnapekecha we paka mnakinga ule unga wake, unatoa moto, mnakoka, mnachoma viazi. Sasa ile teknolojia Mungu aliiweka kwenye vichwa vya watu kabla hata wazungu hawajafika. Tulikuwa tunatengeneza moto wetu, tuna visu vyetu vya mawe, yaani Mungu hajawahi kukiacha kizazi. Wazungu walikuja kuboresha, lakini sisi tulikuwa tuna vitu vyetu. Wao wanasema mahandaki, sisi wenzao tulikuwa tunaita mapango. Tunaenda humo, tunaishi humo ndani, tunapona mvua. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuacha kizazi kiishi hivi hivi, alikipa elimu ya kukisaidia. Kuna mtu ana swali? Amena. Wengine mna namba zangu, kama uliogopa kuuliza utaniandikia huko WhatsApp, Pastor sikuuliza lakini swali langu ni 1 2 3. Namba yangu iko pale kwenye mtandao wa Pastor Daniel Mgogo, unaiona namba pale. Watu wengine hawaamini kama ndio ya kwangu, lakini ndio hiyo hiyo ya kwangu ambayo iko kwenye simu. Amen. Ile ya 0754 50 91 60. Ukiona tu hiyo ndio namba yangu. Amen. Nirudie. Hamjaiandika? Simu nayo hapo. 0754 50 91 60. Kwa hiyo iko na 60 mwishoni, iko na 50 mwanzoni, iko na 91 katikati. Kwa 0754 50 91 60. Ukitafuta hiyo WhatsApp utanipata, utanani. Wengine wako na ile ya Voda nyingine nayo iko humu, ile ya 0757 00 39 11. Nafikiri pastor ndo uko nayo hiyo. Lakini zote nafikiri unazo, zote unazo. Kwa hiyo hizo ndo za kwangu. Ile ya pili ni ya 07 57 00 39 11. Zote ziko hewani, zote ni za kwangu. Wakati mwingine tukiziweka watu hawaamini, wanafikiria labda ni za wafanyakazi. Mtu anakuuliza, naongea na Mgogo, naomba unipe namba ya Mgogo. Naambia hata sauti yangu tu hii, maana li sauti langu linajulikana tu, kwa sababu linahubiri kila siku, kwa hiyo limekaa mkao kama teja teja hivi. Karibu.
Mimi nilikuwa nauliza nini kifanyike. Kama nitakuwa siko sawa utanisahihisha.
Ndio.
Lakini tafiti zinaonyesha kwamba rate ya talaka au divorce ni kubwa compared to zamani, enzi za wazazi wetu. Hii ni kweli? Na kama ni kweli, ni kwa nini? Na kama ni hivyo, kama kanisa tunatakiwa tufanyeje ili at least hizo zipungue pungue?
Okay. Hizo nani zipungue? Moja, sasa kwa sababu wewe ni msomi, ngoja nikujibu kisomi zaidi. Wanasema kadiri unavyomwelimisha mtu unajitengenezea matatizo. Na kujibu kisomi. Kadiri unavyomwelimisha mtu unajitengenezea matatizo. Ngoja ni prove hoja yangu. Unajua utawala wa Nyerere ulikuwa rahisi sana. Unafikiri kwa nini Nyerere aliongoza bila shida? Wasomi walikuwa wachache. Kwa wasomi wachache hao anawagawia tu madaraka daraka, na wakati wa kula uruhusi kuongea, kwa wanatulia. Mwinyi alipata tabu kidogo kwa sababu wasomi walikuwa wameongezeka. Tabu ya Mkapa ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu wasomi wa vyuo walianza kuongezeka na waliintroduce mikopo, watoto wengi wakasoma wakagraduate. Wakati wa Kikwete ameteseka nao kwa sababu alianza kuonja matunda ya wale walio graduate wamekuwa wengi zaidi, wameanza kuzijua haki zao, wameanza kujua kinachoendelea. Magufuli ndo aliteseka zaidi kwa sababu tayari wale graduate walikuwa wameongezeka. Huyu mama ndo atateseka zaidi kwa sababu wasomi nao wamekuwa. Kadiri unavyowaelimisha watu, wanavyozijua haki zao, kinachotakiwa, unatengeneza nini? Matatizo. Kipindi kile wamama zamani hawakuwa wake, walikuwa tu ni kama wafanyakazi wa mtu. Unajua zamani mwanamke alihesabiwa kama property, mali ya mtu. Yaani mtu anahesabu na ng'ombe 200, mbuzi 10, wanawake 7, sijui nini. Yaani wote wanakuwa included kwenye property kwamba ni mali zake. Ndio maana kipindi kile mwanamke hawezi kuhoji mwanaume umetoka wapi. Akirudi saa 6 ni hey, pole jamani, uwe makini utaliwa na wanyama. Yaani habari za kwamba kuna michepuko, kuna vitu gani, mindset ilikuwa haiwazi. Kwa unajikuta wamama wa kipindi kile, kwa sababu kwanza wengi walikuwa na wanawake wengi. Sasa siku zote mwanaume akiwa na wanawake wengi hakuna upendo, kwa sababu mume asipolala kwako, akili nasema amelala, kumbe nyie wote hakuna alikolala, amelala tena kwingine. Lakini wewe una amani, hata kirudi usiku unashukuru kwamba hey, umenikumbuka. Yaani huwezi kuuliza umetokea wapi usiku huu. Kwa waliishi maisha fulani yani ambayo hayakuwa sawa. Sasa kadiri tunavyoenda, wanawake wameanza kuzitambua haki zao. Siku moja kuna somo moja nilifundisha, nikasema vijana wengi hawa wanatafuta nipate mwanamke msomi, mwanamke mwenye elimu. Niliwaambia ukioa mwanamke msomi unaishi kwenye danger zone, kwa sababu ako kamama huwezi kukaendesha kama babu zetu walivyoendesha bibi zetu.
Katakuhoji maswali, yani mshahara ukiingia katataka details za matumizi ya huo mshahara. Usiseme unanipanda kichwani. Sio kosa lake. Ulioa msomi. Msomi haendeshwagi kirahisi. Msomi anajua milioni 2 inafanya nini na nini na nini na nini. Kwa atahoji, ataenda mpaka benki kuprinti bank statement, aone kama hela iliyotoka inaendana na matumizi. Kwa hiyo pale kosa sio mama, kosa ulioa mwenye akili. Ukitaka usisumbuliwe, nenda kijijini, kaliko feri la saba, kana maisha magumu, kabebe kalete hapa. Kakiwa hapa kana kuona Mungu mdogo, hakahoji chochote, akajui kuna mshahara, akajui kuna kadi, yeye ukimwekea unga, samaki na nini, niko da nakula kwa raha zangu. Kwa hiyo hata ukirudi saa 8, jamani, mnapata hela kwa tabu. Yeye hana shida, anasubiri mpeleke Kariakoo anunue magauni. Umeoa kamama kana uelewa. Hey. Katadadisi. Sasa ndio maana siku hizi watu wanasema wamama wa siku hizi wana kiburi. Hawana kiburi, wameshaelimika. Wanapotu tight, mwanaume hataki kutaitiwa, anataka chochote anachofanya asiulizwe, asihojiwe, yani anamuona mke kama mtoto, sio wa kizazi hiki. Ndio maana niliwaambia wanaume, usipokiupdate kichwa chako ndoa itakushinda tu. Ukifikiri utampelekesha mke wako kama walivyokuwa wanapelekesha babu zetu, wanawapiga alafu wanasema piga baba, hii ni mwili wako, usipige kwenye mifupa, piga kwenye siteki. Hawa wanawake wa leo, hata ukimnyoshea kidole hivi, sasa unanitishia, unanitishia kuniua, amepiga simu polisi, amenitishia kuniua. Ndio maana wale waliokwenda Ulaya wanajua Ulaya thamani ni mtoto, wa pili mwanamke, wa tatu paka mbwa, wa nne miti nini mazingira, mwanaume wa mwisho. Kwa hiyo ukikosana na mwanamke Ulaya, hakuna mtu anakuuliza mwanaume, ni wanamsikiliza mama. Mama, kuna shida gani? Amenitishia, amesema ataniua. Nieleze. Shut up. Endelea mama. Nikikaa naye anahatarisha maisha yangu. Pingu toa nje, wanamwacha mama hapo ndani. Ndio maana wanaume Ulaya ni wanyonge, wanyonge, yani huwezi kusikia amepiga mke, amefanya, kwa sababu anajua mama akisema tu amenitishia, wanamtoa wanampeleka hoteli, atakaa huko wakati wanamtafutia nyumba, wanasema umemtishia kumuua. Lakini mwanaume akisema nimetishiwa, umetishiwa wapi? Kwa hiyo zamani ilikuwa hivyo, ndoa zilikuwa, wanawake walikuwa kama property. Lakini kadiri wa mama wanavyofunguka, wanazijua haki, wanajua wanachotakiwa kufanyiwa, ndio moto unawaka. Hawa wanaume sasa wanashituka kwamba yani huyu ana ndio unaona talaka zinakuwa nyingi. Na ndio maana siku hizi wamama pia wameanza kujifunza kufanya biashara, na mtu akishaanza kushikashika hela hawezi kuwa mtumwa wako. Ukipiga piga, amerenti nyumba mahali, ametulia na watoto, anajiendesha. Ndio maana siku hizi masingomaza ni wengi. Zamani zile singomaza walikuwa wachache. Unaenda wapi? Hata ukipigwa utasikia ndoa ni uvumilivu, wameng'oa jino la kwanza, ni uvumilivu, wameng'oa la pili. Sio kwamba ulikuwa uvumilivu, mama hana kwa kwenda, ataenda wapi? Akienda nyumbani wanamwambia umekuja wapi na kijijiki kwako? Anarudi kule anasema umerudi ndu. Kwa hiyo mama alikuwa anavumilia, hana kwa kwenda. Siku hizi utapiga mke. Ukipiga mke akaenda polisi akaona mizengwe mizengwe, amerenti nyumba, anaishi. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuelimisha watu ndivyo tunavyo create problem. Wale ambao mlikuwa mnasafiri zamani, mabasi zamani yalikuwa yanasafirisha majitu majinga na yalikuwa na amani kabisa. Basi linaweza likazima, mnashushwa abiria, sio kwa kuombwa. Shuka kusukuma basi, mnashuka, alafu anawaamurisha sukuma, mnasukuma, sukuma, mnaona ni haki. Hata likiharibika, dereva na konda wanawaacha hapo, wanatoroka, wanaenda kulala mjini, nyie mnalala humo kwenye basi. Utasikia magari nayo yanaumwaga kama binadamu. Tusiwaraumu, mnabaki hapo, mnakaa, mnalinda gari mpaka asubuhi. Siku hizi unaweza abiria ukawaketisha mahali, wanajua masaa mawili ya kusubiria.
Saa 3 tuanze kupata huduma. Saa 4 tuletewe basi lingine. Una dereva hawezi kuondoka. Wanasema unaenda wapi? Oh, piga simu, utoki hapa mpaka mtuletee basi. Kadiri abiria wanavyozidi kujua haki zao, wenye biashara za mabasi wanateseka. Kwa sababu unasafirisha watu wanaelewa. Amen. Kwa hiyo ukikaa na wajinga wengi ndio nafuu yako. Ukikaa na wasomi wenye akili nyingi ndio mateso yako. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kuishi, wamama wanazidi kufunguka kuzijua haki. Ndio maana mnaona talaka zinakuwa nyingi. Nimekujibu kisomi, sio kiroho. Sasa nini kifanyike sasa? Ndio turudi hapo. Hizi semina zote tunazofundisha ndio nini kifanyike. Yaani ukiona pastor amesema tuwe na semina ya ndoa mwezi mzima huu, unafikiri anashughulika na nini? Anashughulika na kureduce divorce. Anataka zipungue, mafamilia yawe na amani. Ndio maana unaona hapa masomo yangu yote niliyofundisha toka nimefika nashughulika na kichwa chako, namna ya kuishi na ili usije ukadivorce, umjue mapungufu yake. Nimekwambia namna ya kudiri naye ili usiingie kwenye divorce, kwa sababu zamani kuna watu walikuwa na divorce hata vitu vya kijinga ambavyo ukimjua mtu kama haya nimekwambia, mwanadamu hayuko serious. Sasa unaona kabisa mume wako hakutunzi, hakununui chochote, hana surprise, sijui hana nini, yupo tu anadai road supper tu, ndio hiyo anakumbuka. Vitu vingine vyote hayupo. Umeshaambiwa hawa ni viumbe hawako serious. Kwa unajiishia maisha, unapambana kutafuta nguo na nini, maisha yanaendelea. Lakini kuna mtu kwa hilo tu anaomba taraka. Mwanaume gani? Hani hudumii, hani nini, hani nini? Kuna haja gani ya hani, hani, hani? Anaenda kudivorce. Sasa hivi tumeshakwambia mwanadamu ni kiumbe kinataka kuhudumiwa. Wakati wewe unasema hani, hani, na yeye kule anasema haoni, honi. Kila mmoja anataka kuhudumiwa. Ndio maana tulikuwa tunazungumza na mtumishi hapo. Tunaposema wanaume wapeni zawadi wake zenu nini, sio kwamba nyie hamwezi kutupa. Na wewe uwe unakuja na surprise. Siku nyingine unamsurprise mume wako, unaambia oga, tunaenda wapi? Twende. Unampeleka Kariakoo. Unamwambia unaziona suti hizo? Chagua moja. Chagua, unanichelewesha. Anachagua, anapiga suti. Mnarudi nyumbani anacheka njia nzima. Amechangamuka, amekusamehe dhambi zote za zamani. Kwa sababu gani? Umemsurprise. Kwa hiyo kwa sababu gani unadiri na lile neno mwanadamu ni kiumbe kinapenda kuhudumiwa, si ndio? Tumesema hawa watu ni wagumu kuomba msamaha. Sasa amekukosea, hatubu, haombi msamaha, anakoma, atakusumbua kuanzia sasa. Unajua ni viumbe wagumu kuona makosa, wagumu kutubu. Mimi namsamehe kwa afya yangu. Unasonga naye mbele. Yaani yote haya tunafundisha ni kupunguza